Yes, so ladies and gentlemen, wanasema cha mwenzako kikinyolewa chako ukitie maji na uwe tayari kukifuatilia, kwa sababu tumepata idea ama tumepata funzo kutoka na yule mwenye alinyolewa. So tuanze kuangalia kitu gani kilichomtokea. Nimekuletea hii video ujionee mwenyewe na ujifundishe kutokana na historia ya huyu mtu, ili next time pia wewe yasikukumbwe. So leo naongelelea special kwa wale wanaosafiri, wale wanasafiri na wale ambao wana change passport, kwa sababu tunajua Kenya sasa hii kuna wale ambao wana zile passport za zamani na kuna wale ambao wana hizi passport mpya, hizi passport mpya ambazo ziko na color ya green ambazo zimeandikwa East African Passport, alafu kuna zile zingine ambazo ziko na color kama blackish kwa mbali ambao ni Republic of Kenya. So tunajua kabisa kwamba Kenya walichange zile passport za zamani, sasa tunatumia passport mpya, na saa hii official since March wamesema mtu yote yule hawezi akaruhusiwa kusafiri na passport ile ya zamani. So hii information ya kwamba mtu yoyote hawezi akasafiri na passport ya zamani imekuja kitofauti kistyle, in the way that kama before wewe ulisafiri na passport ya zamani na ukapata ID yako kulingana na ile nchi ambayo waishi, ile ID kama imeandikwa visa according to that passport ambayo uko nayo, ujue mwisho wa siku ukienda Kenya, hata ukisha change ile passport yako into East African passport, that is, hakuna venye unaweza ukasafiri na ile East African passport that time. Kwa sababu gani? Visa yako inasoma ile passport yako ya zamani. That means you suppose ama you have to ama you must kwenda airport na ile passport yako ya zamani ukai submit ndio waangalie verification yako ya kusafiri. So what happened to this special guy, special friend of mine from Qatar, Doha that is, jamaa alisafiri kwenda Kenya na ka passport yake ya zamani, na mwisho wa siku alipofika nyumbani aling'ang'ana sana kwa uharaka mpaka kuhongana ili apate passport ile mpya, the East African passport that is, I'll show you. So once alipohongana passport ikatoka mapema, siku yake ya kusafiri ikafikia, na kwa sababu kwa kichwa chake, akili yake, alikuwa ameambiwa kwamba hawezi akasafiri na passport ya zamani kwa sababu passport ya zamani imekuwa yani haitumiki tena. So in the simple language ni kwamba iko expired kwa mwananchi yote kusafiria ama kutumika, na kila mtu aliambiwa kwamba ukienda ile passport ya zamani airport hautaruhusiwa kusafiri. So the guy decided kuacha ile passport ya zamani, aliamua kuiacha kwa nyumba na akachukua passport ile mpya ya East African passport. Jamaa akasafiri akaenda mpaka airport. Alipofika pale airport alisubmit ticket yake, visa card yake ambayo ni ID yake ya Qatar, na akasubmit ile passport mpya pia, akijua hii ndio passport inatakikana mimi kusafiri. So wahusika wa airport, kitu cha kwanza atakuuliza visa. So ile visa ni ile kadi yako ama ile ID yako ama ile tunaita QID hapa Qatar tunaita hivyo. Saudi Arabia, you know they have their own cards as well, kama wako na Saudi Arabia ile wanaita Kiarabu, I don't know, most of them people that are going to mention it down there on the comment, ID ya huko wanahitaji. So unaona alipofika pale, alipo submit ile pepa yake, I mean yani visa kadi yake ama ile ID yake, akaitisha passport, akapeana ile passport mpya. So wakachukua passport mpya na visa na ile visa yake ya zamani ambayo iko, ambayo inamruhusu yeye kusafiri Qatar bila stori zozote. Wakacompare passport ambayo imeandikwa kwa ile visa, passport number ambayo imeandikwa kwa ile visa na passport number ambayo inaonekana kwa hii passport ya East African ambayo ni mpya. Walipocompare wakapata ina passport numbers mbili tofauti. So akaambiwa tunataka passport ya hii ambayo imeandikwa kwenye hii visa card, ya hii ambayo imeandikwa kwenye ID yako ya Qatar ambayo unasafiri. So hii ndio passport tunahitaji. Jamaa akacheki sasa hii passport nimeacha kwa nyumba. Akamwambia hii passport nimeacha kwa nyumba, hata ilitobolewa ifanye kazi. Akaambiwa hiyo iliyotobolewa ndio tunataka tuione, ndio tu verify ya kwamba ni wewe unasafiri. Kwa sababu hii umeandikwa jina lako kweli hapa, yes, but namba ama ile kinamba cha hichi ki passport chako, pasi yako ni tofauti. So lazima uende kwa ile ingine uilete ndio tuione tukuruhusu usafiri. So the guy akawa hana namna, akaambia sasa bado 1 hour mimi ndege itoke, simniruhusu bana nani. Akaambiwa no, haiwezekani. Akaambia jamaa basi mimi niko na picha kwa simu. Akaambiwa no, we need the hard copy of the passport. Jamaa ikabidi achukue gari arudi faster kwa nyumba. Aliporudi kwa nyumba akaenda chukua passport akarudi. Kurudi alipofika maskini ndege ikawa imeenda, so akaambiwa alipe what you call a penalty. Akaambiwa alipe penalty ya 7000 Kenyan shilling apande ndege ya kesho yake, yani the following day. Jamaa akasema hiyo 7000 hana, kwa sababu that time alikuwa amekaukiwa. Akaambiwa basi aende ajitafute alipe 10,000 ili apande ndege ya next week, the other week, yani ambayo inafuata. So jamaa akaenda akaketi nyumbani kwa siku 3, ilikuwa ni Thursday, Friday, Saturday, Sunday kwa kuna ndege inaenda, akalipa 10,000 akaenda mpaka airport. So akabeba passport zake mbili, Na akajibu na ile idea yake akijua kabisa sasa naenda zangu kusafiri. So ile time jamaa yaenda maskini kuenda kabeba saa ameona, oh, this is the right time sasa ya tuenda, akachukua gari, yani akakodisha gari ambayo itampeleka mpaka airport. Kwa ile gari, kwa sababu bibi yake ile siku alikuwa yuko off and job, bibi yake akaamua akamwescort bwana yake, so akaamua mchukue bibi yake na mtoto na yeye mwenyewe, akachukua gari akaenda zao mpaka airport. So before afike airport, bahati mbaya maskini wakapata ajali kwa airport. Yani before afike airport wakapata ajali. Ajali ili involve mtoto aliumia peke yake, jamaa alikuwa yuko sawa, bibi pia alikuwa yuko sawa, lakini mtoto akaumia. So ikabidi wachukue mtoto wampeleke hospitali, wakamsubmit hospitali kwa sababu anaona kuna 2 hours bado mimi naweza nikaenda. So akachukua mtoto akampeleka hospitali. Mtoto kumpeleka hospitali, daktari akamwambia anataka hivi na hivi na hivi na hivi. So ile time anashughulikia mtoto mpaka akiachana mama na mtoto, yeye akirush airport. Kufika airport akaambiwa gate imefungwa saa hii, gate imefungwa saa hii na hauwezi ukapanda ndege, hatuwezi tukakuruhusu, so you have to pay again. Yani labda alipe tena pesa ya penalty ile asafiri tena the other day. So jamaa akaona hana namna, ikabidi aketi tu pale airport, akasema, akapigia mke wake. Mke wake alipompigia mke wake akamwambia tu rudi nyumbani, usisafiri sahii. So the guy had to go back at home. Alirudi zake nyumbani, akaketi siku mbili tatu, akajifikiria, akacheki, sasa sitapoteza tena pesa, acha niamue nifanye biashara vyangu hapa, alafu baadaye mambo akiingiliana nitasafiri, kwa sababu visa card yake ilikuwa bado iko valid, inampa ruhusa ya kuwa keti Kenya. Ndio ilibidi asubmit paper zake email kupitia kuenda kwa ofisi yake, wakamkubalia for ile aketi for 15 more days ili ajipange, at least ile akili yake refresh. Na alhamdulillah, after that akalipa tena penalty, akapanda ndege, akasafiri salama salmini. Sasa tuko na yeye, tunafanya naye kazi pamoja, ametuelezea hiyo story. Na guys, you have to learn from this. So please and please, before you travel, make sure that you have all your document with you, kwa sababu huwezi jua kule unakoenda. Tunajua tunakotoka, lakini hatuwezi jua tunakoenda. This is KG Chipande. Please guys, make sure that you subscribe, like and share the video, au sio?